Anataka kuwa rais, huyu Eugene anataka, Natembeya anataka, Martha Karua anataka, Okiya Omtatah anataka, kila mtu anataka. Tutaketi pale kwa meza, kila mtu ajitetee. Huyu Kalonzo atajitetea, ni wakili, lakini iko pahali. Kwa hiyo vita mtamsaidia, na hiyo mimi ndio nataka nimuibie siri, msaidie yeye. Atakuja na faili yake, sema mimi naitwa Kalonzo Musyoka, niko hapa. Mimi nilikuwa vice president ya Kibaki, tukafanya Vision 2030. Sisi na Kibaki ndio tulete masomo ya bure, sisi ndio tulete mambo ya M-Pesa. Mimi sijaiba mali ya mtu Kenya. Alete CV yake ambayo ni nzuri, si ndio? Tumuulize sawa, hiyo yote tumesikia, lakini kutoka nyumbani Ukambani umekuja umejipanga aje? Uko na nini? Uko na nini Kalonzo? Aanze kutapatapa huko sijui, sema uko na nini? Saa hiyo voter registration itakuwa ndio tuone kama zikiongezwa zinaweza tosha. So nyinyi msipoandikisha kura, huyu Kalonzo atajitetea namna gani kwa meza? Eh? Sasa yeye akija na milioni 1.5 na mimi niko na milioni 6 nitamsikiza? Lakini akiwa na 4 million nasema, yeah, you are talking now. You are saying something. Endelea, endelea. Way to help you. Kama mnataka akuwe the flag bearer ya United Opposition, he must come to the table mkimsaidia na kura milioni 4 tuanze kumsikiza. Kwa sababu mwingine yake iko sawa. Masomo iko sawa sawa. Uwakili iko sawa sawa. Mambo ya ufisadi hana rekodi. Alifanya kazi na mzee Kibaki, all his issues are good. Imebaki tu mambo ngapi? Mtamuokoa? Mtamsaidia? Na mko mtaidia. Mimi nimesikia akisema hapa Kikamba, mimi naelewa. Akauliza akishika pembe mtavumilia mateke? Si ndio ameuliza nyinyi? Mtavumilia? Na kikwetu tunauliza the same. Ndaji tawa nani? Mokomereria mateke. It's the same. Hi cousins. Mtamsaidia kiongozi. Let me tell you, my people, my cousins. Hii kitu tumemaliza, inabaki nyinyi. Tumepiga hesabu imeingiana, tunangoja 4 million votes ya Wakamba. This maneno ya Kasongo kwenda nyumbani is finished, aende one way. Mpira kwenu, mpira kwenu. Unajua huyu Ruto anadharau huyu Kalonzo, anasema ati ni mjinga, ati hana akili. Na unajua ni kwa nini mimi nimeelewa William Ruto? Because he is the exact opposite. Anashindwa Kalonzo ni mtu ya aina gani, ndio anasema hana akili. Akiwa vice president 5 years.